Ladies and gentlemen, second runner-up, mshindi wa tatu. Second runner-up, ladies and gentlemen, of Miss Tanzania 2020 is Prisca Lyimo.
Prisca Lyimo ni mshindi wa tatu wa Miss Tanzania 2020. Yeye ni second runner-up, lakini pia ameshinda mataji madogo ya talent pamoja na top model.
Ladies and gentlemen, we're in a very critical moment, the moment that we've all been waiting for since we started the year in January, with all the challenges, but we thank God that we're here and Tanzania is watching, and we did our best, and we believe we did a good job. Ladies and gentlemen, Miss Tanzania 2020 is contestant number 14.
Mshindi ni mshindi nambari 14. Nambari 14, Rose Manfere is the new Miss Tanzania 2020. Ladies and gentlemen, we have a new queen, and her name is Rose Manfere. Rose atawakilisha Tanzania kwenye mashindano ya ulimwengu ya dunia Miss World huko Brazil. Congratulations, Rose. You are the new Miss Tanzania 2020. Rose, geuka nyuma kwa ajili ya kuvalishwa taji na Silver Sebastian Mbekwa, malkia ambaye anaaga hivi leo. Asante sana kwa wadhamini wetu GSA Security ambao wao usalama mkubwa kabisa, The Loop Company, Clouds Media na Serengeti Light na wengineo. Rose Manfere ndiye Miss Tanzania 2020. Hongera sana Rose, you are our new queen and long live reign. Rose akitabasamu lakini bila kuamini pale, na tayari Silver Sebastian Mbekwa anamvalisha Rose Manfere kuwa Miss Tanzania 2020, and the crown goes to Rose. Tunashukuru sana kwa wadhamini wetu wote GSA Security, The Loop Company Limited, Clouds Media Group, Wakala wa Misitu Tanzania, Serengeti Light, Ota, Dai Furnitures, Diamond Studios na Queen J Nails. Rose vile vile tapata zawadi ya Impreza mpya kabisa ambayo mmeiona wote na kuishuhudia nje. Pamoja na hilo vile vile taji hilo litamwezesha kuweza kuwakilisha nchi kama mlimbwende wa taifa. Congratulations Rose, you are Miss Tanzania 2020. Wapiga picha wakipata nafasi ya kupiga picha pale, ningependa vile vile waamuzi mkipata fursa na nyie mje kupiga picha pamoja na Rose Manfere na washindi wetu siku ya leo, Prisca Lyimo, Junior Rose Mesa, ambao mpya wa urembo Tanzania. Tanzania, we have a beauty queen. She's Rose Manfere. Ladies and gentlemen, my name is Ray Joseph Katana. It's my absolute pleasure hosting the 20 Miss Tanzania 2020. Kesho kabisa kwa wakati.
Manfere, mshiriki nambari 14. Rose, how are you feeling tonight?
I'm overwhelmed.
You're overwhelmed. You look beautiful. You should be very, very proud of yourself.
Thank you.
Rose, ungependa uchague mwamuzi yupi kwa ajili ya kukuuliza swali juu ya project yako ya Beauty with a Purpose?
I choose Judge Madam Basila.
Rose has chosen Chief Judge Basila Kalombo Mwanukuzi to ask her on our Beauty with a Purpose projects. Rose Manfere, mshiriki namba 14, amemchagua Basila Mwanukuzi kumuuliza swali kuhusiana na project yake. Chief Judge Basila, karibu kwake.
Once again, congratulations to all the girls. Congratulations also to those who didn't make it. As always, there's always has to be a winner. Rose Manfere, what is your Beauty with a Purpose project? Can you remind the viewers once again?
Thank you. My Beauty with a Purpose concerns children with autism spectrum disease. Autism is a serious non-developmental disease characterized by challenges with communication and repetitive behaviors. It is a spectrum, meaning that each autism individuals varies from brains vary from each other.
It's okay, don't worry.
Okay.
Okay, so why did you choose that project, and how do you think you as Miss Tanzania, you'll make a difference in the project that you've chosen?
I've been living in a society where there was presence of autistic individuals, and this thing has pushed me more of wanting to know more about them. As I Miss Tanzania, I've been wanting to know more and learn more about autism in Tanzania. And my aim is to raise awareness and improving lives of autism in Tanzania. And furthermore, build more schools. And furthermore,
A round of applause for Rose. Rose, congratulations.
emphasize campaign that could curtain building more schools for autistic individuals in my country. Thank you.
Very well said. Rose Manfere, contestant number 14, ladies and gentlemen, makofi kwake. Rose's project has to do with autism. Up next is contestant number 11. Is the lovely Juliana Rugumisa. Juliana, how are you doing tonight?
Yes.
How are you feeling?
I'm feeling very, very well.
Great. Juliana, which one of the judges would you like to ask you on your Beauty with a Purpose project?
Asante, namchagua Mr. Mrisho.
Mr. Mrisho Mpoto, ambaye mwamuzi amechaguliwa na Juliana Rugumisa, mshiriki namba 11 kumuuliza juu ya project yake. Karibu.
Juliana, unaweza ukarudia tena kidogo project yako tafadhali?
Asante. Project yangu inaitwa Ability to Disability au uwezo pasipo na uwezo, na ni kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye ulemavu wa viungo unaotokana na imani potofu katika jamii pamoja na jamii kudhani kwamba unahusishwa na ushirikina. Na project yangu nimeifanyia katika wilaya ya Same ambayo ni kati ya wilaya 5 Tanzania zinazoongoza kuwa na watoto wenye ulemavu, na asilimia 9.3 ya watoto wenye ulemavu Same vijijini peke yake ndio wanaopata elimu. Kwa hiyo nimechagua project hiyo, muhimu zaidi ni kuwafanya watu waone uwezo katika mtu mwenye ulemavu. Yaani waone kwamba mlemavu anaweza kufuma, anaweza kusuka, anaweza kuchora, na sio mtu akimwona mtu mlemavu aone ule uwezo ambao anaufanya. Lakini kitu cha tatu ambacho ningependa ni kuikumbusha watu wenye watoto walemavu wasiwafiche ndani na wajue kwamba na wenyewe wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo basi ningependa kuwakumbusha kwamba kuna wafadhili wengi sana ambao wapo tayari kusaidia watoto wenye ulemavu, na mimi naweza kuruhusu na kuwa mmoja wa watu ambao wapo wanawasupport hao watoto wenye ulemavu. Asanteni sana.
Asante sana Juliana Rugumisa, mshiriki nambari 11.
Juliana, sijamaliza. Kwa nini urembo? Project yako inaonekana ni project ambayo ni ya ndani kwa ajili ya Watanzania, sisi tuelewe. Tunakuchagua, unataka tukuchague kama balozi Wa Tanzania duniani. Unataka kwenda kuiambia nini kuhusiana na watu wengine? Unataka kuambia kwamba sisi tuna stima hapa kwetu Tanzania?
Hapana, lakini kwa sababu hata mimi wakati nakuwa niliweza kupitia changamoto mbalimbali kutokana na muonekano wangu urefu na wembamba sana, kiasi kwamba nilikuwa nashinda ndani naogopa hata kwenda nje watu wasiweze kuniona jinsi nilivyo. Kwa hiyo ninapata changamoto na ninajua jinsi mtu anajisikia akiwa anafungiwa ndani au kutokana na uwezo alionao. Kwa hiyo nimetumia urembo kama jukwaa ambalo nitatumia sifa nilizonazo kuwakilisha hao watu wenye ulemavu wa viungo katika kuelimisha. Asante sana.
Asante sana Judge Hoto, tumemaliza? Asante. Mshiriki anayefuata ni Priska Limo. Priska, how are you feeling tonight?
I'm very grateful, very
You are looking great in red.
Thank you so much.
Priska, which one of the judges would you like to ask you a question on your Beauty with a Purpose project? And in what language would you like to use?
Barbara Hassan.
Barbara Hassan, indeed. Barbara Hassan ndio mwamuzi ambaye amechaguliwa naye Priska Limo kuweza kumuuliza swali kuhusiana na Beauty with a Purpose project yake. Barbara, karibu sana mwamuzi Barbara.
Haya, tayari. Kiswahili au Kiingereza?
In English, please.
Okay. I'm sure everyone would like to know more about your project, briefly, if you don't mind.
Okay. My Beauty with a Purpose project is concerning with flood. I'm one of the victims of that cause. My community have experienced flood to the extent that when they see rainfall, they start having fear. Fear of losing their lives, losing their property, and even their homes. People in my community have lived in a home, they live in a community that they don't have homes, they don't have toilets, they go to their neighbors to do their thing. Imagine that. And that's something that happened in my community so much. As a youth and as a Miss Tanzania contestant and as a victim, I go to my local community and find out that 119 people in my community have experienced this and lost their properties. As a victim, I said I want to do more. And I went to Regional Commissioner and talked to Interior Ministry and be an ambassador of Usipime Nguvu ya Maji, because 7 calls to end right now. And I said, let me take the stage of Miss Tanzania platform to educate, influence, and spread awareness about this cause, because I believe together that is our strength, and division, that is our weakness. Thank you.
Is your project going to be national?
Yes, it is. I believe that through this short period of time, many people have experienced flood. We have seen how Jangwani Road was being blocked. People didn't go to their jobs. People didn't go to their schools, even go to hospital because of flood. It has occurred in Msimbazi. It has occurred even in Mwanza, Lindi. People have been dying because of this. And I said, let me take Miss Tanzania platform to make sure that I raise my voice as loud as I can. Not so that I can shout, but people who don't have voice can be able to survive from this. And I hope we can join hands together and raise awareness about this cause to eliminate this cause, because I'm one of the victims of this. And I hope that Tanzania will hear me, and even the government, the foundation, the organization, to join together to tackle this issue. Thank you.
Ladies and gentlemen, that was Priska Limo. Up next is contestant number 15. How are you feeling, my dear?
I'm really good, thank you.
Yeah, good to see you once again. Which one of the judges would you like to ask you a question on one of your Beauty with a Purpose projects? So far, there's Judge Serafin and Judge Anita Rweikiza.
Asante. Mwanaume anayemfuata Mrisho Mpoto, mkono wake wa kulia.
Amemchagua Judge Serafin kutoka Serena Hotels. Serafin, karibu sana Judge Serafin, najua umefanya kazi kubwa sana, tayari kwa ajili ya kumuuliza swali.
Asante sana. Ungependa kutumia Kiswahili au Kiingereza?
Kiswahili tafadhali.
Asante. Tuambie kidogo kuhusu project yako briefly.
Asante. Tangu nilipokuwa nikiwa mdogo, niliahidi kwa sababu mimi nimezaliwa nikiitwa Miss toka nikiwa mdogo na hata nikakabidhiwa la mrembo ambaye alikuwa mshindi wa Miss Tanzania 1999 Hoyce. Hivyo basi, nilikuwa nina ndoto na niliahidi kwamba chochote nitakachokileta kwenye jamii yangu nitakielekeza moja kwa moja kwa watoto wa kike. Hivyo basi, kutokana na mimi kuwa mpenzi wa kusoma vitabu, niliona ni matokeo gani ambayo tunaweza tukayapata tukiwa tunasoma vitabu. Binafsi yamenidhuru na yameniletea faida, ambapo mpaka leo ninasimama na nina uwezo wa kuongea mbele za watu namna hii, ni kwa sababu pia nimejisomea vitabu. Hivyo basi, mradi wangu mimi unahusiana na kumuinua mtoto wa kike, lakini pia kumkumbusha nafasi yake ambapo atasoma vitabu na keo kwa ajili ya kujenga taifa, lakini pia kuinua viongozi bora, kwa sababu katika nchi nyingi za Afrika hata duniani nafasi ya mwanamke katika uongozi bado iko ndogo sana, ambapo hata ikifikia wakati mwanamke akipata nafasi ya uongozi bado watu wanampokea katika hali ya mshangao. Inamaanisha bado nafasi ya mwanamke katika uongozi inahitajika sana. Hivyo kupitia kusoma vitabu tunaweza kujua historia zetu, tunaweza kujenga na kujua nafasi zetu, kusudi la kuumbwa kwetu. Hivyo basi, kama mrembo na kama mwanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma niliyepata mafunzo ya utunzaji wa kumbukumbu, ninafahamu kwa undani zaidi umuhimu wa kujua historia, umuhimu wa kutunza vitabu, umuhimu wa kusoma vitabu. Asante sana.
Asante sana. Kupitia taji lako la Miss Tanzania, unatarajia kufanya nini kuhamasisha usomaji wa vitabu na jamii kujua umuhimu wa kina mama kwenye jamii?
Asante sana kwa swali. Usomaji wa vitabu, wote ni mashahidi kwamba maktaba zipo, lakini pia hazitumiki. Inamaanisha shida sio uwepo wa vitabu, shida ni taratibu na tabia ya kusoma vitabu. Hivyo basi mimi kama msichana mwenye sauti ya ujasiri nitaanza kwa wazazi na walezi, kupitia wao ya baadaye iwe ni ya kikanisa, kijamii, yanaanzia kwenye familia. Hivyo nikianza kwa wazazi, nikihamasisha walezi wa watoto kwa msingi, watoto wanapokuwa wanalelewa nyumbani, tabia ya usomaji wa vitabu itakuwa kwa kasi, lakini pia italeta matokeo chanya. Asante sana.
Asante sana Judge Serafin, tumeridhika au kuna swali jingine? Sawa sawa. Baada ya hapo sasa amebaki mshiriki nambari 20, si mwingine bali ni Yvonne Paul. Yvonne, unajisikiaje?
So excited to be here today.
Sawa sawa Yvonne, basi tuambie ungejisikiaje, kwa sababu jaji ambaye amebaki hivi sasa ni Anita Rumbiza. Tuambie utatumia kwa lugha ya Kiswahili ama lugha ya Kiingereza kwenye kuelezea juu ya project yako ya Beauty with Purpose.
English, please.
English it will be. Judge Anita Rumbiza from Serengeti Breweries.
Thank you, my dear Yvonne. You told a story that you were told, no, you cannot do it. But look at you now today. You have done it. Congratulations.
Thank you so much.
So, my dear, in a brief note, what is this project of yours? Why is it so passionate about being ambassador for malnutrition in Tanzania?
Thank you so much. Good evening once again, ladies and gentlemen. Actually, my Beauty with Purpose is all about malnutrition for children under 5 years old in the community. And as a young advocate of health, I started looking in ways that I could come up with a better solution so that I could stop this problem, because I believe if we all need to change or we all need to reach development, we need to start with the foundation of the health of babies. So my main goal of the project is to ensure that I raise awareness, I contribute my work and with other social organizations so as to raise awareness on ways to prevent malnutrition on the first 1,000 days, because this is a very important days. And the second thing is I would love to raise funds so as to provide maternity facilities for pregnant women, so as to provide that friendly environment for them to give birth to healthy babies. But I just sat and started looking that these two are not a sustainable solution to the problem. So my Main goal is to ensure that I come with different social organizations to create and grant entrepreneurship training to these women in this community. As we know, if anyone here has ever grown up in a village whereby your mother just depends on agriculture, and when it's climatic change, you don't have anything to eat. You just have one meal. So if I'll be able to grant those skills to them and be able to make them be financially active, I believe they can be able to provide those basic opportunities to their children that even my mother gave me, that today I'm here is because of her. So I believe it's also my responsibility to give back to those children that better future for them to become the stars of their dreams. Thank you.
Asante sana. Napenda kuwashukuru nyote kwa kufika hapa na kuhudhuria tukio kubwa hili la kitaifa. Napenda kuwashukuru wadhamini wetu kwa kutuunga mkono na kufanikisha usiku huu umekuwa usiku wa kihistoria. Napenda kushukuru majaji. Majaji tumekuwa siku 3 mfululizo kambini tukitafuta mshindi wa Miss Tanzania. Sio kazi rahisi hata kidogo, kama nyinyi wenyewe mmeweza kuona leo.
Makofi.
Lakini kwa sababu tulikuwa tunafahamu jukumu hili ni kubwa, tulitaka tutumie muda, tutende haki, lakini tuhakikishe kwamba wote tunakubaliana na mshindi kwa vigezo na kwa mujibu wa mashindano. Warembo wote kama mlivyoona ni wazuri na wana vipaji na wana akili na kila mmoja ana uzuri wa aina yake. Lakini lazima tumtafute balozi, na balozi huyu haishii hapa Tanzania, anaenda kwenye mashindano ya dunia. Inabidi awe na uwezo wa kujichanganya na crowd ya mashindano ya dunia ambayo ni very competitive. Inabidi awe na kipaji, inabidi awe humble. Kuwa humble ni sehemu kubwa ya kupata taji la mashindano ya dunia. Lakini mwisho wa siku haya ni mashindano ya urembo. Awe mzuri kama walivyo wengine wote, lakini ambaye ata stand out. Mashindano yetu tunasema sio tu uzuri, lakini pia pamoja na talent na vipaji na uzuri lazima uwepo. Kwa hiyo sitaki kupoteza muda, nadhani nitakwenda moja kwa moja kumtaja mshindi namba 5.
Sawa.
Aliyepata namba 5 ambao kwa Kiingereza tunasema fourth runner up. Fourth runner up maana yake ni mshindi namba 5. Wengi huwa wanachanganya, wanasema fifth runner up. Hapana, fourth runner up ni mshindi namba 5 kwa Kiswahili. Kwa hiyo our fourth runner up is contestant number